Niweze kutoa radhi juu ya kuchelewa simulizi hii kutoka. Simulizi hii imechelewa kutoka kwa sababu matatizo kidogo ya umeme. Kwa umeme umerudi na sio mbaya, hivyo hivyo tutazoea nchi yetu ya Tanzania. Wana grupu, naona mwenzetu amesema kwamba grupu limepoa ya sababu simulizi hii imechelewa kutoka kwa sababu ya umeme. Basi niingie moja kwa moja katika simulizi ya Msamaha. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Alex, akapigiwa simu, simu yake ikawa inaita tu. Mwisho wa siku akapokea namba ngeni inamwambia, halo ndugu yangu, ase kuna message hapo imeingia kwako, imetumwa kimakosa, vipi umeiona? Alex akajibu, mimi sijaona message ya aina yoyote ile, kwani hiyo message inasemaje? Basi nakata simu, lakini naomba dakika moja tu nitakupigia, naomba uisome hiyo message kisha nitakupigia tafadhali sana. Alex akakatiwa simu, kisha baada ya kukatiwa tu akaenda kwenye message akakuta kwenye akaunti yake imeingia pesa takribani milioni 7. Akashangaa, milioni 7 imeingia vipi kwenye akaunti yangu? Hapo hapo ile namba tena ikaita, alo, umeiona hiyo message? Akamwambia ndio, nimeiona hiyo message ya hela, naomba ndugu yangu unisaidie tu kuirudisha, au tufanye hivi, mimi nakuamini, naomba kwenye hiyo hela iliyoingia naomba unirudishie 200,000 tu, hiyo nyingine utachukua, maana nimetuma kimakosa. Hiyo yote iliyobaki chukua, nitumie tu 200,000. Acha hizi simulizi zangu zitengeneze ziwe dakika chache chache sana. Acha sehemu ya kwanza tuishie hapa. Sehemu ya pili ya kujiuliza maswali. Je, Alex atakubali kurudisha hela za watu? Je, Alex kwa kutazama zile fedha, yule bwana asiporudishwa pesa zake atafanya nini? Karibu katika simulizi inaitwa Msamaha. Sehemu ya kwanza tumeishia hapa, tutafute sehemu ya pili. Asante.